Niliwaambia mimi nitaishi kuwachanua siku zote, hata mseme mimi nachukia Ruto, sijui mimi simpendi, nampenda nifanyie nini, eh? Lakini ile kitu nachukia ni vile hii wabeba mafala. So today, not today, saizi ni 12, yesterday date 9, date 9 of August 2025, mayouths wameitwa, mayouths wa Kanairo, area Kanairo, waliitwa State waende empowerment shenanigans. So that leaves me with a lot of questions. Kuna kadi Ruto anatumia, Kasongo anatumia, the poverty card. My friend, do you know why Ruto is crippling everything? Education, our economy, health and whatever. To play the poverty is a weapon in politics. Now, niambie kwa 10,000 according to him. Kwa youth 10,000 kama wangekuwa kazi, kama mtu angekuwa yani economy iko poa, amebuild economy industries, mango processing factories, potato processing factory, milk, yani nini za kuadd value. Wangekuwa kazi, hakuna mtu angeenda hapo, wangeenda watu wachache sana. Lakini that is what he wants. He wants you to be poor and to submit. Ukiitiwa 200 unakimbia, ukiitiwa thao mbili unakimbia State House. Alafu kuna hiyo ati kila mtu anasikia, oh, State House kwenda. That is what he wants you. That is what Ruto wants. That poor mentality, submission kwa sababu ya umaskini. So leo umeitiwa, ukaitiwa empowerment, nimeona vitu za vinyozi, nimeona sound system, nimeona viti, nimeona, I have seen pikipiki, nimeona vitu mingi, nini za kupika chipo, za nini, za car wash tanks, hadi power saw. Nikauliza Nairobi, sijui power saw mnakuja kukata nini huku Nairobi? What do you want? Eh? Yo, okay. Nataka tufanye hesabu kidogo tu, hesabu kidogo tu, si kubwa. Viti nimeona viti zenyewe zimetumia 420 something million. Pikipiki na nini, pikipiki hata si pikipiki, nini, viti zimetumia 424 million, pikipiki zikatumia 54. That is almost half a B just for the pikipiki na viti. Imagine zile item zote zilikuwa hapo, how much money have been used? Almost 1.5 or over 1 billion just for a single day, for a show, ni show. And let me tell you one thing, na nikwambie, niliona hizi vitu jana, ni juzi juzi, Kimani Ichung'wah akipatiana pikipiki, alipatiana pikipiki tatu peke yake. Hizo zingine ni loans, mnapatiwa loans, mtakuwa mnalipa. That is how they are fooling Kenyans. And so nilikuwa najiuliza kwa hii 1 over 1 B imetumika na ni leo peke yake. So imagine they have been going around the whole country, how many meetings they have, how much money they have contributed and whatever, na hizo pesa zenyewe hazifikiagi wananchi. So they go create a perception wamefanya nini empowerment na nini, pesa they loot, wanakula hizo pesa. So imagine kama hiyo pesa, nimesikia tena anasema kuna 5 billion inapatianwa. What will 5 billion do into an economy of a country to create employment for the young people rather than giving them handouts ya 2000? Wamekuwa watu 10,000 State House, kila mtu amepatiwa 2000. Kulikuwa na wanisa, kulikuwa na wasanii na nini na nini, the DJ, the whatever. My friend, that event kama imecost pesa kidogo ni 1.5 B. My friend, what if we had a president who is yani ako na advisors wazuri, vichwa zao zinafanya kazi na kila kitu. Lakini sahii what they want to do is PR. How many industries will we have created to add value? Eh? Macadamia, we have one of the best macadamias in the world. Eh? Textile companies, we revive them. We have fiber kai, tuko na vitu mzuri to create employment, but that is not what they want. Now, uchungu yangu inakuja, why? Kwa nini tunakubali? Last time William alifanya hivi akifanya campaign, mlikuwa mnaenda meeting, anasema, oh, na wamama hapa nimewachia 300,000, kuna chama ya bodaboda nimewachia 1 million, and that 1 million inatangazwa tu hapo kwa media na PR. Hakuna pesa inapatia, hakuna. And so that 1 million ingefanya campaign, alikuwa anapatia na place ameona ange avoid, na I don't think hata kuna pesa alipatiana.
Na zilikuwa zinapatiana, ikipatiana ukimaliza mkutano huyo chairman anaitishwa pesa na Faruku anaenda. That's the same thing he's doing. Zile vitu zimekuwa State House, wamepatiwa sijui watu wangapi, watatu, wanne, 10. Hizo vitu zingine zote hizo ndo zitafanya hizo ma empowerment za ujinga mnaona huku zinarudi kwa muhindi, zinakuja tena zingine zinafanya ma empowerment. Finally, what they do, they return back those things, wanapatiwa pesa, they loot. That is how they are taking us for granted. And so Kenyans are awake. Mimi nimeona vijana na mimi na mnaenda huko mnakula, mnafanya nini, mnapewa 2000 na nini, anadhani hiyo hype. What is State House? Ati kwenda State House. Eh? Vijana wanakula do. Na wacha nikuambie, 2027 kama kuna mtu atapatwa na pressure na kaswende na shuku na kila kitu ni William. Kenyans are not fools. You will not play with their mind like you did last time. Ati hadi kuomba kulia kila hawa si vijana ni mimi, hao vijana wananifurahisha, wanaenda wanakula mado kutoka huko. Tam ni jamo, tam ni jamo, tam ni jamo. Hmm? I wish hizo pesa zote zinge, yani mmeloot pesa za health, za education, za nini, sasa ni bribes, ni bribes mnapatiana. Eh? You are taking back. Lakini sisi tumechanuka vibaya sana. Sisi tunawacheki kule hizo do. Vijana mkiitwa tokeni kwa wingi. Endeni hapo mwambie tutam na kila kitu, mkitoka hapo nyinyi mnajua vile mnacheza. Round hii hatubebi ufala. Saizi from now, and I told you, not even from now, there is nothing that William Ruto have done for the last 3 years. 3 years to be. And hizi zimebakia mbili, hakuna kitu kingine atafanya. PR nini, optics nini, kucheza na watu, oh, ndio hata ati aweze hadi hakuna. You will not rig the election. You are one term. Na vijana salute, vijana salute, na mjue term ni jamo, anaenda akiendaga home. So ile mnasema oh, sijui mnaongea sijui Wakikuyu, hii narrative mnataka kuuza ya Wakikuyu, si Wakikuyu, Mkenya yote anaumia. Mahali tax imepandishwa, hakuna ati mahali Mkalenjin ako excluded, hakuna mahali Mluo ako excluded juu baba ako kwa serikali. Nisikia baba jana akisema "We took what?" Sema ni tumbo imeshiba, wewe unakula pesa, unafanya kila kitu, biashara zako za protected, you are doing a lot of business with the government, you are looting with William Ruto. Mnakuja kutuambia hapa sisi hii vita ya kuokoa Kenya haina ukabila. We are fighting as one people. We are suffering as Kenyans, not as Kikuyu or as Kalenjin, as whatever. And so hawa watu mmelipa social media to proxy strings, sijui nasema nini, those won't deter us. Tam ni jamo.